Watu HRMPEB imetangaza mageuzi makubwa yatakayowazuia wasimamizi wa rasilimali watu wasio na sifa stahiki kuhudumu. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa matokeo ya mitihani ya wataalam wa rasilimali watu ya Disemba mwaka 2025 jijini Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa HRMPEB Margaret Nguu alisema kuwa bodi hiyo ndiyo chombo pekee chenye mamlaka ya kisheria kuthibitisha wataalamu wa rasilimali watu. Nguu alionya kuwa vyeti vinavyotolewa na taasisi nyingine yoyote ni batili au ni feki na havitambuliki kisheria, hatua itakayoathiri maelfu ya watu wanaohudumu kwa sasa kama wasimamizi wa rasilimali watu katika taasisi za serikali na kampuni binafsi kote nchini.
Kenyans in the world to know that it is only HRMPEB, Human Resource Management Professionals Examination Board, that is mandated by law in this country to certify human resource professionals. And therefore, any other institution purporting to have certified candidates, to professionals, it is not true. Those are fake. There are those who are even using a similar name, like ours, something to do with the CHRP or something. But we are the only certifying body in this country.
For the students that have just received their results of KCSE, even if you got a D, there is still a pathway for you in HR. You can begin from the D and be able to do a certificate and enroll for diploma and proceed to CHRP. And finally, we are saying we are a one-stop as a state corporation that can be able to take care of your needs in HR.
This is CHRP CBET Certificate and Diploma 2025.
Tuangazie mengine. Viongozi